Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza sambaro ya papai bichi na carrot, na ni nzuri, inavutia kama mnavyoiona. Hapo nimeanza kutengeneza urojo ambao tutautumia baadaye kwenye sambaro kuupa muonekano mzuri wa umajimaji na velvet, yani mahmel. Kwa hivyo nimetumia nyanya mbili ambazo nimezichemsha kidogo kuzitoa maganda, alafu nimezisaga. Hapo kwenye frying pan nimetumia mafuta ya kupikia, ni vegetable oil, kiasi kijiko kimoja cha chakula, na kitunguu thom na tangawizi mbichi kijiko cha chai. Alafu tapunguza moto hapo, utaki kitunguu kiungue. Na nimeweka bizari nzima, bizari nyembamba, bizari ya uzile, yote ni bizari moja hiyo, kiasi nusu kijiko cha chai. Halafu na tomato takaanga kiasi dakika 2 hivi au 3 mpaka ziive vizuri yani. Taweka na chumvi kiasi, tapunguza na moto, ache jipike hivi. Sasa hivi tuko tayari kuiweka kwenye bakuli pembeni, tuendelee na upishi wetu. Kwenye frying pan hilo hilo sijalikosha, nimeweka mafuta ya kupikia ni vegetable oil kiasi kijiko kimoja na nusu mpaka viwili. Utaweka moto wako uwe kiasi mkali na kuweka hizi mbegu za rai au haladari wanaita nafikiri Kiswahili. Nimetumia nusu kijiko na robo kijiko, na zikisha kuanza hivyo kama unaziona zinaanza kurukaruka, unajua ziko tayari. Utaendelea kuweka viungo vingine ambavyo mimi nimeweka pilipili nyekundu na kijani, unaweza kutumia rangi moja tu kama utapenda. Alafu kitunguu thom na tangawizi mbichi kiasi kijiko kimoja cha kulia. Nikisha kuweka kitunguu tu hapo, tapunguza moto kwa sababu hatutaki kitunguu thom kiungue. Baada hapo nimeweka bizari ya manjano kiasi robo kijiko cha chai mpaka nusu, yangu mimi ilikwisha hapo. Taendelea kukaanga kwa moto wa kiasi. Alafu nimetumia papai bichi kiasi nusu kikombe na carrot kiasi nusu kikombe, lakini unaweza kuweka kipimo utakachopenda mwenyewe. Na nimeanza na papai na carrot kwa vile embe yangu ilikuwa kidogo imeivaiva laini, kwa hivyo sikutaka iwe overcooked. Kwa hivyo nitapika hizi kwanza, kwa sababu nataka pia mboga zako ziwe crunchy, zisiwe laini sana. Kwa hivyo sasa hivi niko tayari kuweka embe, lakini kama embe yako ni ngumu ngumu mbichi kiasi, unaweza kupika viungo vyote vitatu kwa pamoja. Kwa hivyo nimepunguza moto hapo, naacha ijipike. Alafu nimeweka na chumvi kiasi na sukari kiasi kijiko kimoja cha chai. Mimi napenda chumvi, ndimu, pilipili kidogo, vote vichanganyike. Alafu nimeweka na unga wa dengu kijiko kimoja cha chai, ambayo sio lazima kama utapenda, ina upa muonekaniko mzuri sana ikiwa tayari. Alafu kisha kukaanga hapo, nitaweka ile tomato, na ndio maana nilipika mwanzo, kwa sababu ingekuwa mbichi ingebidi nipike hapa mpaka iive na ingefanya mboga zangu ziwe laini sana. Baada hapo nimeweka maji ya ndimu kiasi kijiko kimoja cha chai. Alafu utaonja, utaangalia kama tunataka kuongeza, kama utapenda kuongeza. Mimi niliongeza pia kijiko kimoja cha chai, kwa hivyo nimetumia vijiko viwili, nategemea mwenyewe unapenda vipi. Taacha jipike kiasi. Kama nilivyosema, tutaki mboga ziwe laini sana, na pilipili nimekata moja tu ya kijani, kwa sababu sambaro sio achari au pilipili ni kitu cha kulia chakula, kwa hivyo hii inakuwa sio kali sana, ni haiwashi sana. Na sasa hivi tuko tayari kupakua, na sambaro hasa tunakuwa tunalia pilau au biriani. Hii nilitengeneza siku nilofanya biriani ya kufukiza, na pia nimeshaonyesha sambaro ya cabbage na sambaro ya carrot kama mtataka kuona. Asanteni sana kwa kuwa nami, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box, na watakia siku njema na asanteni sana kwa support yenu. Karibuni tena.